Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona, lile jengo ni la tangu enzi ya karne ya 19 na marais wote wa awamu za hapa waliongoza hapa nchini Tanzania walikuwa hapa. Kabla tuja kupelekeni Chamwino Dodoma, ambapo ndio ufunguzi rasmi unafanyika, hebu kidogo tujue yaliyojiri ndani ya Ikulu ya jiji la Dar es Salaam. Ni kwenye karne ya 18 sasa pakiitwa Dar es Salaam, ila mwanzo hasa maeneo mengi panapoonekana ni mjini palikuwa pakiitwa Mzizima. Familia ya Tambaza asili yao ni Washomvi na ni watu wenye asili ya pwani ya Dar es Salaam, kuanzia Kimbiji, Mbwamaji, Mji Mwema, Kibada, Kigamboni, Magogoni pamoja na Upanga, Msasani, Kunduchi, Ununio, Mbweni hadi Bagamoyo. Waliokuwa wakikaa kwenye uga wote huo ndio wakiitwa Washomvi, ambao walikuja kutoka Persia, Iran, kisha biashara ya chumvi, na hivyo neno chumvi lilitokana na neno shomvi. Hawa ni tofauti na Shomvula Ali Shomvula Haji ndiyo alikuwa na eneo kubwa na watoto takriban 9. Mtoto wa kwanza ambaye akiitwa Kitembe ndiyo akahamia Magogoni, ambapo ndipo palipojengwa Ikulu ya Dar es Salaam. Mzee Abdallah Mohamed Tambaza ni miongoni mwa ambao wazee wake walikuwa wakimiliki eneo kubwa la ardhi ikiwemo pale palipojengwa Ikulu.
Nyumba ilikuwa hakuna nyumba, zilikuwa nyumba za makuti za vijiji kama kawaida, vijiji kama kawaida, lakini kulikuwa na civilization. Huwezi kusema tu kijiji cha hivi, kwa sababu pale walikaa watu, kulikuwa na kuna makadhi, kuna misikiti, kuna makaburi yako pale Central Establishment pale utumishi, kuna makaburi ya asili ya watu wa pale. Hapo pale ndani ya jumba la serikali utumishi Central Establishment kuna makaburi yamejengewa hivi, zile sahani nini ya kizamani yana makarne mengi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi tosha kwamba kulikuwa na watu wanaishi pale.
Said Majid ambaye alikuwa mtawala Zanzibar na si Tanganyika aliwasili Mzizima kwa lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Kwa wakati huo kuliandaliwa mkutano mkubwa Istanbul, Uturuki, ulioshirikisha wanazuoni mbalimbali, huku wakikubaliana kila mmoja kituo cha kusambaza Uislamu. Ndipo Said Majid akaenda Mzizima na akakutana na Mzee Tambaza kutaka eneo la kujenga kituo hicho.
Alinunua kwa wenyeji hivi hivi tu. Sasa tutasema alinunua vipi? Mbona hakuna dokumenti yote kule Ikulu nasema nini? Hakukuwa na wizara ya ardhi wala nini, labda waliandikiana huko wala nini, lakini waliingia mikataba tu ya hivi na nini na nini, akachukua basi, nachukua tu basi jenga leta watu wengi sana, wataalamu kwa nje ya eneo hili, wametoka Uturuki, wametoka Irani, wametoka wapi. Ndo nyumba ya kwanza kubwa kujenga hapa, ikiwa ya kuna nini, nakajenga hiyo, akajenga na Ocean Road, ulikuwa msikiti wa Jumaa mkubwa. Eneo lile tunaloliona lile pale, kipande kile tu kile cha Garden Avenue kile na nini na nini, kulikuwa na misikiti kama 40 hivi na vitu vingine. Otherwise kulikuwa na nyumba tu za makuti na udongo. Kijiji chochote unachokijua wanakaa watu na hivi na hivi, wakiuza na kununua na hivi na hivi na hivi. Sasa Said Majid hiyo ndio akaja na hilo jina lake hilo, akasema hapa ni Dar es Salaam, sehemu ya amani, eneo la amani, bandari yenye usalama. Kutoka kwenye eneo, kutoka kwenye jina lililokuwa la zamani likiitwa Mzizima. Mzizima ni mahali naweza kusema mahali vibrant, mahali neno zizima, zizimi inatokana baridi, patetemeshi, pa hivi, panatisha, pana wanyama wakali, simba walikuwepo. Ni pori pori, usiona mtasema bwana kule mjini kutakuwa na, ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa mji kama unaojua wewe mji wote mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na simba na hivi mapori na wahuni pia walikuwepo, wahuni labda wakinyang'anya watu mahali hivi kuliko kaba na hivi kama kawaida. Sasa ukapaita Mzizima huko, ukaenda kuna watu janja zizimi.
Au unaweza kuita maji iliyopoa. Sasa yeye akaja na jina lake hilo akaita Dar es Salaam.
Said Majid akafanikiwa kujenga kituo hicho ambacho kilitumika kutoa elimu, huku makazi yake yakiwa lile jengo la maeneo ya Forodhani. Eneo hilo lilipokuja kutawaliwa na Wajerumani, wakabadili matumizi ya jengo na maeneo yote yaliyozunguka pahala hapo. Hata hivyo, taswira ya nje ya Ikulu iko vile vile tangu enzi za Said Majid.
Bahati nzuri hawa wenzetu Wajerumani na Waingereza wakiheshimu sana graveyards, hawakuwa wamepreserve, hawakuwa na tabia hizi za kuchimbua chimbua makaburi, tupite barabara makaburi sijui fanye nini. Wakikuta sehemu kama hizo wana nani. Na leo ndio maana unasikia magofu ya Kilwa, magofu ya Bagamoyo, magofu ya Lindi, magofu ya wapi, Mafia, unakuta vitu kama hivyo. Hawakuwa na tabia hizo.
Mwaka 61 wakati wa uhuru wa Tanganyika, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mkewe Mama Maria Nyerere wakajikuta wanaingia Ikulu saa 6 za usiku, ambapo ndipo pakawa makazi na ofisi yao. Tunaweza kusema mke wa kwanza wa kiongozi Mwafrika kuingia Ikulu ni Mama Maria Nyerere. Kabla ya kuingia, aliandaliwa na mke wa gavana akiwa na hisia kuwa kuna mambo Mama Maria hayafahamu, kama namna ya kukaa meza ya kula, jinsi ya kutumia kisu na umma na kucheza dansi. Hata hivyo, mbali na hayo, huenda kukawa hakuna tukio zito zaidi kutokea katika maisha ya Mama Maria kama la mwaka 68 ambalo baadhi ya maofisa wa serikali walidaiwa kula njama za kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Na hii inadhihirishwa kutokana na maelezo yake na namna ambavyo anakumbuka tukio hilo vyema akiwa mke wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namna wake wa viongozi akiwemo Mama Sofia Kawawa walivyohangaika siku hiyo.
Sasa kama siku ile ya nini walipotaka kupindua serikali, sasa niko kwenye passage, sasa nakimbia nikisema kwamba au nikamwamshe Paula kwanza tusaidiane. Niko hapo kwenye passage nakimbia na mwenyewe nakimbia, yule nani mwenza pacha wangu amekwisha ondoka, nakimbia au niende nikawaamshe mama na mama mkwe walikuwa bado wako pale, nikakimbia niende kule, nakimbia tena au niende nikanini au niende nikanini. Lakini baada ya hapo nilitulia. Kwa maana sasa nilipoweza kufanya ni watoto nitawapeleka mahali fulani na sijui watu gani nitawapeleka mahali fulani. Nikarudi tena mjini. Nimebadilisha motokaa sasa, nakwenda naangalia hali ya mji jinsi ilivyo, nakuta watu wanafanya routing na nini au wanafanya hivi. Tunarudi Ikulu sasa, yule aliye nini yani yule wa ulinzi sasa nini hii tuna nini hii sasa wanapozu nini sijui wamekwenda wapi, mimi nawasikiliza. Marehemu Boke Mnanga, kwa maana yeye alikuwa askari, alikuwa askari, yeye akajifanya yuko upande wa askari. Alafu sasa katika kuangalia hivi tunatizamana na mzee na uso kwa uso, kwa maana ndiye aliyekuja kuwachukua marehemu mzee na uso kwa uso. Alafu wote tunajifanya kama nini hii, hatuelewani. Sasa najaribu kumtafuta sasa nione kama nimuulize wale wako wapi. Sasa nikaenda kwa nani, kwa marehemu Sofia. Sofia vipi? Anasema na mimi nini? Acha niyaseme watu na Watanzania nao wasikie. Mimi walikuja kumchukua hapa upesi upesi wakaenda. Oh, Sasa ana nini? Walikuja nini? Huko nimekusha peleka watoto wangu huko, nimekwenda niwaficha huko. Sasa wanamkuta Sofia amekaa kwenye ngazi.
Sofia Kawawa.
Amekaa kwenye ngazi. Wewe mngoni wewe, kama yuko wapi? Anasema shenzi nyinyi. Washenzi nyinyi. Nyinyi ndio niulize mume wangu mmempeleka wapi alafu mnanikuja. Anasema kwenda huko nyinyi wapumbavu. Wakaenda wakamtafuta huko juu, sio wakamkosa, wakaondoka.
Na mimi nimesimama na ushungi wangu, na ushungi wangu. Sasa nasema lakini tumekwenda Ikulu. Nilikuwa najiona ni mtu mzima, nimekomaa. Sasa yale mengine yale nilikuwa naona ya kawaida tu.
Almaarufu kwa jina la Mzee Ruhusa, na ndiye aliyechukua kijiti kutoka kwa baba wa taifa. Ni miongoni mwa viongozi wa juu wanaojulikana kwa kupenda kufanya mazoezi ya kutembea, na hilo analitekeleza hadi sasa akiwa na umri wa miaka 98. Ikija kwenye kuzungumza lugha adhimu ya Kiswahili, wala usiseme, ndio utatamani umsikilize kutwa kucha. Wakati akiwa madarakani, dunia ilikuwa inapitia mabadiliko makubwa. Hivyo aliruhusu mageuzi makubwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, ambayo ndiyo yakampa jina la Mzee Ruhusa. Baadhi ya ni pamoja na kurejesha mfumo wa vingi pamoja na kuruhusu uchumi huria. Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipewa hadhari na Mwalimu Nyerere kuwa hawa watu wanaotaka uraisi, Mungu awape, uraisi si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi naam, kuingiza tu mguu, mtikisiko aliopata mwanzoni hata.
Mojawapo ya kazi zangu ilikuwa kuwadhibiti au niseme kufahamiana nao wale watu waliozuka ghafula wakataka tuwe na nini, serikali tatu. Serikali tatu ikasema hapa, serikali tatu ikasema wapi Dodoma, ikawa shindo la kikundi cha watu si wadogo, wanataka serikali tatu. Hilo lilinisitua na lilinipa tabu na lilinyima usingizi kwa siku fulani. Sikupenda mie, jana nimekuja hapa, leo nataka serikali tatu. Niliweka nadhiri ya hili, nikifika nifanye hayo. Na vile vile mimi ni mkuu wa chama cha CCM na nimechaguliwa katika nafasi hii. Sikuwa tena nifike hapa nianze kufanya yangu, nifanye yale ambayo CCM wanayataka na mie ninayapenda.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Kanali Mashauri ndiyo amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa mpambe wa rais. Mpambe huyo hadi sasa anaendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Meja Jenerali Salum Boma ndiye alikuwa mpambe wa pili tangu kwa uhuru kuanzia mwaka 73 hadi 77. Wakati huo Meja Jenerali Boma ambaye alihudumu chini ya Mwalimu Nyerere alikuwa na cheo cha luteni kanali. Wengi huwaona wapambe hao wakiweka sura za kazi, lakini nao pia hufanya na kufuatilia maskhara ya viongozi wao. Tukizungumzia maskhara, hata viongozi hufanya uchepe na watumishi wao.
Mwalimu si mwelezeji, mwalimu ni baba, mwalimu ni mlezi, mwalimu ni ana masifa mengi sana mazuri ambayo yanamfanya mtu yoyote aliye karibu naye ajisikie yuko nyumbani. Ile hofu ya unasahau, tena usipojiangalia kusahau labda kwamba huyu ni labda ni ndiye huyu mkuu wa nchi, kwa sababu ni mtu ambaye hata wale kwa mfano kama pale Ikulu nichukulie kama karibu wengi wa karibu watumishi wale alikuwa anajua kwa majina ya mwanzo. Kwa hiyo kama msasa kwa na wasaidizi wale, kuna wengine walikuwa Simba, wengine Yanga, na alikuwa anajua yupi ni Simba na yupi ni Yanga.